Wengi wasikiapo sauti hii usiku mkubwa wenye giza totoro, hofu hujaa nyoyoni mwao. Hisia hii yenye uhai wa siri na ya kutisha imekuwa ikiibua hisia mchanganyiko katika jamii zetu kwa karne nyingi. Sauti hii inayohusishwa na mambo ya ajabu, siri na mara nyingi hutokezea hofu isiyoelezeka. Hii ni sauti yenye kusikika katika maeneo mbalimbali nchini. Sifa ya ndege huyu ni mwenye muonekano mzuri, lakini kwa upande la umbile lake ni la kutisha. Katika tamaduni mbalimbali, bundi mara nyingi huchukuliwa kama ishara ya mazito au mambo ya kichawi kwa sababu ya tabia yake ya kipekee. Katika hadithi na imani za zamani, bundi amewakilisha vitu kama kifo, giza au hata ujuzi wa kisiri. Hivyo hofu ya bundi mara nyingi inatokana na imani za kitamaduni na hadithi zilizosambazwa kwa vizazi. Na leo nakupa fursa nyingine ya kumjua bundi, ila kubwa na la msingi usipite bila kulike, kushare, kusubscribe na kama una la kuandika komenti kwa ajili ya kunijenga au kutoa maoni yako juu ya hili ninaloongea. Bundi ni miongoni mwa ndege ambaye huishi hutegemea nyama kama chakula chake. Bundi hutafuta mawindo nyakati za usiku na mara nyingi hutumia mchana kama mapumziko. Katika uainishaji wa kisayansi, huainisha kama himaya ya kingdom ya wanyama wa animalia. Tafiti zimebaini kuwa kuna aina nyingi za ndege hawa duniani zikiwa ni zaidi ya spishi 200. Sifa na tabia ya bundi: huwinda wanyama wadogo kama vile panya, mjusi, ndege na wadudu. Bundi jike huwa na umbo kubwa na rangi yake imekoza zaidi na huwa mkali kuliko dume. Bundi hutaga mayai 4 hadi 8 yakipishana siku 1 hadi 2. Bundi ana uwezo wa kuishi mabara yote isipokuwa Antarctica. Pia bundi ana uoni wa mara 7 ya uoni alionao binadamu, lakini pamoja na sifa hiyo hawezi kuona vitu vilivyo karibu yake, hivyo hatumii macho kuvamia windo lake. Bundi hupaa kimya kimya bila mabawa yake kupiga kelele. Hii hutokana na umbo la mabawa yake na mfumo wa manyoya alionao miguuni mwake hufyonza kelele zitokanazo na upepo, hivyo huzuia kelele akiwa anapaa. Bundi ana uwezo mkubwa wa kusikia. Huweza kusikia milindimo ya sauti ndogo kiasi ambacho binadamu hawezi kuisikia. Rangi za manyoya ya bundi hufanana sana na mazingira yake, hivyo humfanya bundi asionekane kiurahisi hasa wakati wa mchana. Bundi huweza kujikinga dhidi ya maadui. Sio rangi tu, pia bundi huweza kukaa kwenye tawi la mti bila kutingishika, hivyo huonekana kama kiumbe kisicho na uhai. Bundi ameumbwa na macho makubwa ambayo humsaidia kuona umbali mrefu zaidi. Mbali na hayo, shingo yake ina uwezo wa kujizungusha kwa nyuzi 270, hivyo humsaidia kugeuka kwa haraka na wepesi zaidi. Mtazamo wa jamii kuhusu bundi. Watu wengi humfananisha bundi kutokana na sababu mbalimbali, zikiwemo kichwa cha mviringo na macho yake kuyafumba na kuyafumbua kama binadamu, hivyo huchukuliwa kama ndege wa tofauti. Katika jamii mbalimbali ulimwenguni huwa na mtazamo tofauti juu ya bundi, kama vile kuleta kifo, mikosi, ugonjwa, furaha, bahati, na wengi humchukulia bundi kama ndege mwenye nguvu za ajabu na hatari. Pia huamini kuwa bundi aonekanapo nyumbani kwa mtu husababisha kifo. Wengi husadikika kuwa ni mchawi au katumwa na mchawi kuchukua roho za watu. Ndio maana wengi huwa na hofu kubwa pale wamonapo katika mazingira yao. Wengi wasikiapo sauti ya bundi hufikiri jambo baya litatokea, hasa kifo, na wengi husema ni mikosi. Kiuhalisia, bundi ni ndege kama walivyo ndege wengi duniani. Bundi hufanya mawindo yake usiku, si kwa sababu ni mchawi au katumwa na mchawi. Lengo la kuwinda na kuwa macho usiku, huku mchana akitumia kupumzika, ni kupunguza mapambano ya kugombaniana chakula na ndege wengine wala unyama. Mlio wa bundi usikikapo usiku sio mkosi kama wasemavyo watu. Kama ilivyo kwa ndege wengine, bundi hutoa mlio kwa ajili ya mawasiliano baina yao. Hii huwezekana kuitana, kumtishia, kuogopa au kumkimbiza adui. Hivyo hufanya ndege wengi duniani.
Wengi wamekuwa na imani kwamba bundi aonekanapo kwenye nyumba ya mtu ni lazima jambo baya litatokea katika nyumba hiyo. Huhusishwa na nguvu za giza, kuwa ni mchawi au katumwa na mchawi, na kama kuna mgonjwa atakufa. Nipende kuweka bayana ukweli kuhusu jambo hili. Bundi ni ndege mwenye uwezo mkubwa sana wa kunusa harufu ya mzoga. Kutokana na uwezo huu alionao wa kipekee ambao binadamu hanao. Hivyo kuonekana kwa bundi kwenye nyumba yenye mgonjwa inawezekana kuashiria kuwa mgonjwa huyo ameshaanza hatua wa kufariki. Inapotokea mgonjwa akafariki ndani ya muda mfupi toka bundi aonekane, sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali kwa tafsiri sahihi yawezekana kuwa bundi alizitambua dalili za kifo cha mgonjwa huyo. Idadi ya bundi imekuwa ikipungua duniani kwa sababu ya ukosefu wa chakula kutokana na kutoweka kwa baadhi ya wadudu, wanyama wadogo wadogo ambao ndio chakula cha bundi. Na uwindaji si kwa sababu ya chakula, bali huwindwa kutokana na jamii kuwa na mtazamo hasi kwa kiumbe hiki kisicho na hatia. Izingatiwe kiumbe huyu ni muhimu, kwani ana mchango mkubwa katika ekolojia ya mazingira, kwani husaidia kudhibiti ongezeko la wanyama wao na bundi. Baadhi ya wanyama hao ni waharibifu wa mazao, wakiwemo panya na wadudu waharibifu wa mazao. Kutoweka kwa bundi kutasababisha madhara ambayo yataathiri ustawi wa viumbe wengi, akiwemo binadamu, kutokana na kuathiriwa kwa mfumo mzima wa ekolojia. Kutokana na janga la mtazamo hasi juu ya bundi zinazokumba jamii zetu, kuna haja kubwa ya kutoa elimu katika jamii ili kuondokana na mtazamo hasi uliojengeka miongoni mwao. Elimu inapaswa igusiwe uhalisia kwa sababu ya mfumo wa maisha ya ndege huyu. Umuhimu na faida zake zinapaswa kuwekwa bayana, hasa kwa wakulima. Wanaweza kumtumia kudhibiti mazao yao shambani. Hivyo hutumika kama mbadala wa dawa za kemikali zinazotumika na wakulima. Ni matumaini yangu umeweza kumjua na kumtambua bundi. Sasa ni vyema kumchukulia ndege huyu kama ndege wengi duniani. Lakini usisahau kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook. Andika JTV. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.